Kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo pamoja. Amen. Basi leo tutaangalia eneo lingine, jinsi ya kumsisimua mke wako kabla ya unyumba. Tunaangalia jinsi ya kumsisimua mke wako kabla ya unyumba au kabla ya kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, kutumia maneno. Maneno ya kusisimua yanafanya kazi 100%. Mwanamke husisimuliwa na kauli kuliko kuona, tofauti kabisa na mwanamume. Hii ndiyo maana kuna tofauti kuu kati ya jinsi ya kumsisimua mwanamke na jinsi ya kumsisimua mwanamume. Tofauti inakuja pale mwanamume anasisimuka kwa kuona na mwanamke anasisimuka kwa kauli. Maneno yako mume yasiwe matupu, bali hakikisha yana mguso kwa mke wako. Yaani na majirani zangu wanapiga kelele hao. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, kutumia maneno. Sasa tunakuja tunazungumza kwamba maneno ya mume yasiwe matupu, yawe na mguso. Kwa hiyo tunakuja swala la pili ni mguso. Mguso unaleta tofauti, na miguso ni mbinu nzito yenye nguvu ya kumfanya mke wako akutamani. You know, you understand what I mean? Neno la Mungu limesema, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye atakutawala. Hiyo ni Mwanzo sura 3 mstari wa 16b. Kwa hiyo sasa, kabla ya nyinyi wanandoa kupigana denda, au hata kabla ya kuvuana nguo zote au chochote kile, cha msingi ni miguso. Miguso ufungua jamani, dakika moja yani funga, wao majirani wanapiga sana kelele, funga dirisha dakika moja tu. Wampigia makelele. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niendelee. Wako wanapiga makelele kweli yani. Sasa yanamsumbua mimi hapa. Basi tumesema kwamba kutumia miguso. Kwa kabla ya kupigana denda lile. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni mguso. Utumia mguso kwa mkeo. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani utaondoa vizuizi vya miguso, kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikazuia hiyo miguso. Lakini hebu tuangalie, tunaona kwamba kutumia miguso ni njia ambayo wanaume wengi wanashindwa kuielewa. Yaani hawaipati vizuri. Mwanamke ameolewa na mume ambaye anadai anajiamini, anaanza kumgusa mke wake kiholela holela. Kuna wanaume wengine yani hata mikono yao ni migumu, yani akikugusa utafikia na kukwaruza. You know, naongea na nyinyi wanaume jamani, mnisikilize. Umeona? Unamkuta anakugusa kiholela holela tu. Na ndio maana wengine wanaishia kupigwa makofi. Ukimkuta mwanamke mstaarabu, mkeo anakataa tu, anakuambia bwana dia, yani leo sijisikii. Kumbe umeanza vibaya. Alafu pia kuna wanaume waoga. Yaani wanashindwa hata ile kumtongoza mke wake kwamba anataka tendo la ndoa ama nini waweze kufanya, waweze kutombana, anashindwa yani. Yaani ishara ya hata vitendo vya kuonyesha kwamba anahitaji, yeah? Yaani hana ile hali yani. Kwa hiyo yeye anasubiri kama ile unavyoelewa, yani chumbani taa imezimwa, anapitisha pitisha mkono na nini nini, yani hata kwingine anapitisha siku, anakutoa katika ule mudi kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanajitokeza mara kwa mara kwa wanandoa, ni jambo la kawaida na inakubalika kwa kuwa wanaume wengi hadi sasa hawaelewi hii zana ya kutumia miguso. Lakini ili maongezi au mawasiliano yako na mke wako yawe na mafanikio, ondoa vizuizi vya miguso. Kuvunja kizuizi cha mguso ni kuchochea kuongezeka kwa nyege kwa mke wako, yani unaziongeza ni kwa mke wako. Kwa hiyo miguso ni sharti inakusaidia, yeah? Ni nishati muhimu Nishati iende vizuri, ni nishati muhimu ambayo inakusaidia kukuunganisha wewe na mke wako ili muweze kufurahia tendo la ndoa. Sasa hebu tuangalie jambo la muhimu, unatakiwa umguse mke wako kunako stahili. Unatakiwa umguse ile sehemu ambako kunako stahili. Zipo njia mbili kuu ambazo zitakurahisishia wewe mwanamme kumgusa mke wako kwa njia inayostahili na ambayo ni rahisi na mume yeyote anaweza akafanya kwa mke wake. Yaani ni njia rahisi, ngoja nikufundishe. Hakikisha njia ya kwanza, miguso yako yaonekana kama mchezo, yani kama unafanya mchezo na mke wako, yani ile miguso. Hii ni kuanzia kumdaladala sehemu za mabegani, alafu unamsalimia kwa tabasamu na utagundua kuwa dhahiri unaugusa moyo wake, naye atajua kwamba anaugusa moyo wako, kwa sababu ile kumshika begani na nini na ile tabasamu, moyoni anajua kabisa kwamba mume wangu anafanya nini, ananipenda. Kwa hiyo ishara hii inapaswa itumike kwa vitendo, yaani mwili wako na wenyewe uweze kutoa ile lugha ya kile ambacho unaashiria kufanya. Kwa hiyo lazima ende na vitendo, yani matumizi ya mikono au mkono na mdomo kuongea, yeah? Sio ile ngumu umenuna na nini, si unajua tena inakuwa haitoi wasia wa kile jambo ambalo unataka kufikisha kwa mke wako. Jambo la pili, mume umguse mke wako sehemu zake ambazo ni salama. Unajua unapoanza na masuala ya mguso, maandalizi, kwa sababu ngoja nikwambie, ni mila na desturi ambazo zimezoeleka katika jamii ya Kiafrika. Zile maisha ya Bushman. Maisha ya kuelekea tendo la ndoa, maisha ya kutombana yale ya Bushman. Yaani ile kama ya kinyamanyama ile. Sasa hiyo imefika wakati jamani tubadilishe. Tubadilishe zana hizo ili tuweze kudumu katika maisha yetu ya ndoa na tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta kwamba sehemu zile salama bado haujafika zile sehemu ambazo si salama, ambazo zile ni za faragha. Kwa hiyo unaanza na zile sehemu salama kama bega, kuna sikio, unaona sikio nini, shingo, hizo sehemu unaanza nazo hizo. Yaani mwanamke ni kitu cha ajabu sana Mungu ameweka kwenye mwili wa mwanamke. Yaani ukianza nayo maandalizi, ukanisikiza vinavyokuambia, utakuja uniambie. Kwa hiyo tunaendelea kuongea. Kwa sehemu ambazo ziko ambazo ni salama, unakuta kwamba ni mgongo, mikono, mabega, viganja. You understand? Yeah, hizo sehemu. Hayo ndio maeneo salama na ni tofauti na sehemu nyingine. Hizo zingine zisizokuwa salama zinahusika katika hatua nyingine. Kwa hiyo anza hatua ya kuweza kumpandisha mke wako nyege. Unaona, unaelewa? Lakini kuna watu wengine ambao kwa kweli hata mke hajapata nyege wala nini, anamsubiri amelala, mara huyo ampandia, alafu anasukomeza ule ubo wake kule kwenye nani, kwenye kuma, anasukomeza. Hayo sio maisha jamani. Mmeona kabisa. It's not even come to stay. Sio maisha ya tendo la ndoa kabisa jamani. Hapana, inabidi hayo mambo tuyaache. Umeona? Kwa sababu unatakiwa uwe na maandalizi 100%. Yaani mwanaume unatakiwa ufanye mambo yako vizuri. Yeye afurahie tendo la ndoa na wewe ufurahie tendo la ndoa. Kwa hiyo miguso inafanya nini hasa kwa mke wako? Inafanya kitu gani miguso? Wakati unatumia miguso kuwasiliana